Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wa Mungu. Amen.
Ni baadhi ya wajane, wazee pamoja na watumiaji wa dawa za kulevya ambao wanaendelea na matibabu katika nyumba maalum zijulikanazo kwa jina la Sober House, wakiwa wamekusanyika, kubwa likiwa ni kupata huduma ya kiroho na msaada wa chakula. Hapa Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga EDWARD BUKOMBE akatoa neno kwa watumiaji wa dawa hizo.
Hii ndio nguvu kazi ambayo taifa linategemea. Sasa vijana wanapokuwa tegemezi, tutakuwa na taifa la namna gani? Kwa tunaomba nyinyi ambao tayari mmeshajitambua mtusaidie tuwafahamu hao, tuwafahamu ili tuweze kukomesha hiyo. Mnanielewa? Sasa mimi nitatembelea kwenu, nitakuja kwenu mniambie kwa siri ili tuweze kuwafuata. Mnanielewa? Na mimi nawahakikishieni niko pamoja na nyinyi. Chochote kile ambacho ninaweza nikakitoa kwa ajili yenu nitafanya hivyo.
Nao waliowahi kutumia dawa hizo wakapata nafasi ya kuzungumza.
Nimetumia dawa za kulevya kwa muda mrefu na nilijaribu kwa njia nyingi sana kuacha kutumia. Nimeshaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa madaktari, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kunisaidia. Mpaka pale ambapo familia yangu ikaweza kushirikiana na baadhi ya watu wakanipeleka katika sober house. Nimeweza kujitambua kwamba mimi ni mtu wa aina gani, na leo kweli naweza kuishi katika ufumbuzi wa tatizo langu.
Tunashawishi serikali sasa, tunahitaji tiba ya mass clinic, huduma ya methadone ije mkoani Tanga, kwa sababu Tanga imeumia kitakwimu, ni ya pili kwa watumiaji wa dawa za kulevya, lakini hatuna tiba ya methadone. Tuna tiba aina moja ambayo ya sober house na nyingine ni afya ya akili.
Kuna wengine ambao bado hawajakuwa na uwezo wa kufikia hizi nyumba za sober house, lakini serikali kama serikali itakuwa imejiongeza katika hii tiba ya methadone, mimi naamini kuna makundi mengi ambao bado yako mitaani yanahitaji huo usaidizi ambao wa kuepuka utumiaji wa hizi dawa za kulevya.
Manase Maganga yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la GRORY LAND lililopo jijini Tanga. Hapa na waomba wadau pamoja na taasisi kuungana pamoja ili kuwasaidia walioathirika na dawa za kulevya.
Hawa watu wanaotumia madawa kulevya si kwamba ni waovu kuliko watu wengine. Unajua walianza kama utani, na mimi naongeaga nao. Wengi wanataka kutoka, wengine wananiambia mchungaji, mimi nataka kutoka lakini siwezi. Unajua ukiwa mtumwa wewe ni mtumwa tu, unahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo jamii iamue kuwasaidia hawa watu, iamue kuwasaidia. Ukiweza kumpeleka mmoja sober house ni vizuri sana, itasaidia sana. Kwa hiyo jamii tuwaone hawa watu kama sio maadui, sio waovu fulani, ni watu wanaohitaji msaada kama mtu mwingine tu.
Takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wa Tanga ni mkoa wa pili kwa matumizi ya dawa za kulevya ukiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam, na walioathirika zaidi ni vijana kati ya umri wa miaka 16 mpaka 45. Betha Mwambela, TBC, Tanga.